Akamtuma bwana mmoja salamu, anaitwa Akhnas ibn Sharik, mwambie Muhammad anaomba wewe ndiye umchukulie dhamana ya kuingia Maka, yani mujirullah. Akhnas ibn Sharik akakataa, siwezi mimi, Makuraishi watanionaje mimi nimpe nafasi aingie? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia salamu Uqba ibn Abi Mu'ayt, haiwezekani kukupa njia hiyo Muhammad, uingii Maka. Mtume Muhammad akamtumia bwana mmoja anaitwa Al-Mut'im ibn Adi, huyu akakubali, akawachukua na watoto wake sita, akachukua, ambia chukueni panga zenu. Makafiri hao, sio Waislamu, ni makafiri. Na hapa ndipo palipokuja kile kipengele cha kwamba mtu Muislamu anaweza kuomba msaada kwa kafiri. Ndo kipengele hiki ambacho kinatumika katika sheria ya Kiislamu. Ni mlango mrefu, lakini kwa sharti maalum, kwa mipango maalum, maanake isije akatanazal yule Muislamu baadhi ya mambo yake katika dini akayadondosha kwa sababu ya kutaka msaada kwa kafiri. Abakie katika dini yake ile ile, abakie katika misingi yake ile ile. Anaweza akachukua support kutoka kwa watu ambao sio Waislamu, kama alivyofanya hapa Bwana Mtume Muhammad, akaingia Maka akiwa katika jiwari ya kafiri anaitwa Mut'im ibn Adi. Mtume pamoja na huyu bwana na watoto wake sita wakachukua panga zao wakasema, nahnu nujiru Muhammad innahu yadkhulu makkata bijiwarina la yamassuhu ahad, asiguswe na mtu. Muhammad anaingia Maka akiwa chini ya udhamini wetu. Akaingia Bwana Mtume. Tizama, alipoingia tu kaingia mpaka kwenye Alkaaba, akatufu Alkaaba, anazungukwa na watoto wa Al-Mut'im ibn Adi wanamlinda makafiri. Ndio kuna hadithi ya Bwana Mtume inasema, inna Allaha yansuru dinahu birajulin fajir, Mungu anaweza akainusuru dini yake kwa kumtumia mtu mwovu, mtu kafiri. Anainusuru dini yake kwa kumtumia mtu mmoja kafiri, kama ilivyokuwa kwa Abu Talib, kasaidia wewe lakini hakuwa Muislamu. Na Mtume alikuwa hasahau wema anaofanyiwa hata na watu ambao sio Waislamu, kwa sababu kitendo hichi kilimpelekea Mtume kusema maneno wakati wa vita vya Badr walipokamatwa wale mateka, alisema wallahi, angekuwa Mut'im ibn Adi yuko hai angeniambia lolote katika hawa mateka wa makafiri ningemsikiliza, kama angelikuwepo leo. Kwa nini alinifanyia wakati wa zamani, siwezi kusahau. Mtume alikuwa hau fadhila. Ukimwona mtu anasahau mpaka ihsani, huyo si mtu, ni hayawani. Allah anasema katika Quran, wala tansau lfadla bainakum, wala msisahau ihsani zilizopita kati yenu, baina yenu. Kuna mambo mengi yanapita mkiwa wakati wa zamani. Alikuwa sahibi yangu, alikuwa mwenzangu, alikuwa jirani yangu, alikuwa mume wangu, alikuwa mke wangu, alikuwa rafiki yangu, vyote kuna mengi mnatendeana. Basi usiyasahau yale mazuri aliyokutendea. Basi hana zuri hata moja, kila kukicha unamsema kwa ubaya, aiwe wewe sio binadamu. Mtume alimhifadhia haya. Angelikuwa hai leo ningemwamrisha akafanya anapotaka, akazungumza, akawachukua yeye, akatoa kauli anayotaka.